Shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia. Ninaitwa Pastor Prisca Sigulu, natumika chini ya ENCC. Niko mahali hapa kwa ajili ya kusema na wewe neno la Mungu, na leo tutakwenda kuzungumza mada inayosema kwamba nini hutokea unapomwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu gani kinatokea kwenye maisha ya mtu mara anapokuwa amemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Ninaomba tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 24. Neno la Mungu linasema kwamba amini amini naambia, yeye alisikie neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia muda huu na dakika hii, kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume ambao umewakusudia waweze kupokea kutoka kwako kwa lengo la kuwajenga kiroho, kuwapa maarifa na kuwapa ufahamu kwa ajili ya kuendelea kukujua Mungu katika maisha yao na kujua lile kusudi ambalo Mungu umeweka katika maisha yao. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ninajua kwamba kila anayenifuatilia kwa kunitazama na kunisikiliza, najua kwamba hatabakia kama alivyokuwa. Ni katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Neno la Mungu linasema kwamba mtu anayemwamini Bwana Yesu, anasema kwamba huyo mtu atakuwa na uzima. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema kwamba huyo mtu anakuwa haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Unapokuwa umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapotembea katika safari ya wokovu, nini kinatokea kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, unapokea uzima wa milele. Unakuwa una uhakika na safari yako unapoishi hapa duniani. Biblia inasema kwamba hatujui siku, hatujui saa. Kuna watu ambao hawamjui Mungu. Kuna lugha fulani hivi naisikiaga wanazungumza, wanajiongelea kwamba yaani wakisikia mtu amekufa ghafla, kuna wale watu wanazungumzaga wanasema kwamba watu wanatembea huku wamekufa. Sisi tunaomwamini Bwana Yesu, sisi tuliookoka, hatutembei tukiwa tumekufa, kwa sababu Biblia inasema mtu anapomwamini Bwana Yesu anakuwa ana uzima wa milele, anakuwa amepita kutoka mautini na kuingia katika uzima, kuingia katika uzima wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana sisi tunapotembea hatutembei kama watu waliokufa, tunatembea tukiwa watu ambao tuko hai, kwa sababu Mungu tuliyemtumaini, Mungu tuliyemkimbilia, Mungu ambaye tumeamua kumpa maisha yetu ayatawale, tunamjua ni Mungu yupi. Kwa sababu kama huna Mungu unaweza ukasema kwamba unatembea huku umekufa, kwa sababu Biblia inasema mtu anapoamini, mtu anapookoka ametoka kutoka mautini na kuingia katika uzima. Kwa sisi tunapotembea tuko hai, kwa sababu Mungu aliyeko ndani yetu ni Mungu aliyeko hai. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Bwana Yesu na kuendelea kutembea kwenye safari ya wokovu, unakuwa una hakikisho la kuishi hapa duniani ukiwa una uzima wa milele. Lakini unapokuwa unatembea hapa duniani ukiwa umemwamini Bwana Yesu, ukiwa unatembea kwenye safari ya wokovu, kumbuka kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kukuondoa kwenye mikono ya Bwana Yesu. Biblia inasema kwamba maisha yetu yamechorwa kwenye kitanga cha mikono ya Mungu. Kwa hiyo ina maana hapo ulipo hakuna kitu chochote kinachoruhusiwa kuweza kukugusa maisha yako, kwa sababu anayekugusa wewe anakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Wewe unakuwa sio mtu wa kawaida, unalindwa na nguvu za Mungu. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kugusa maisha yako kama Mungu hajakiruhusu hicho kitu, kwa sababu sisi tunaomwamini Mungu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo wewe ambaye Umempa Bwana Yesu maisha yako. Wewe ambaye umeokoka, hakikisha unatembea katika njia ambayo unajua kwamba ni salama na una uhakika wa maisha hapa duniani kisha mbinguni uzima wa milele. Lakini pia ukisoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 28 hadi 29, neno la Mungu linasema kwamba nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Nimesema kwamba unapomwamini Bwana Yesu una uhakika wa safari yako hapa duniani, lakini hakuna kitu chochote kinachoweza kukuondoa kwenye mikono yake. Sio magonjwa, sio ajali ya ghafla, sio kitu chochote. Yawezekana unasema kwamba mbona imetokea, inatokea ajali, yaani unachotakiwa kujua ni kwamba kitu chochote kinachotokea kwenye maisha ya mtu ambaye amemwamini Mungu hakiwezi kutokea kama Mungu hajaruhusu. Kwa sababu gani? Maisha yetu yako kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yako kwenye mikono ya Mungu, sisi tunalindwa, sisi tunapiganiwa, sisi tunatetewa. Hata kama unapita kwenye zile changamoto za wokovu, hata kama unapita kwenye yale mapito mbalimbali, lakini still Mungu hakuna namna ambayo anakupa amani ndani yako, unakuwa una salama, unakuwa una utoshelevu, kwa sababu Mungu uliyemtumaini unamjua. Ukikumbuka maisha ya Ayubu, Ayubu ni mtu ambaye Biblia inasema alitembea katika njia ambayo ni kamilifu. Na Ayubu yale yaliyokuwa yamempata ilikuwa ni kwa sababu Mungu aliweza kuruhusu. Kwa hiyo ina maana sisi tunapokuwa tumeokoka na tunamwamini Bwana Yesu, kumbuka kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuondoa kwenye mikono ya Mungu. Yohana hiyo sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 29. Nami nawaambia uzima wa milele. Yohana sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 29. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mikono ya Baba. Anasema kwamba hivi Yesu, hao ambao Mungu amenipa, anasema hao ni wa kwangu, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya kwenye mikono ya Baba. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuondoa kwenye mikono ya Mungu. Biblia inasema wewe umepita kutoka mautini, umeingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo hapo ulipo wewe una Mungu. Jivunie kuwa na Mungu wako. Hupaswi kulala ukiwa una hofu. Una hofu ya kuogopa wachawi, una hofu mashaka, yani ukilala huna amani, yani una hofu ndani yako. Hivyo vitu havipaswi kuwepo ndani yako, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Unalindwa kwa jinsi ya ajabu na ya tofauti sana. Unapomwamini Bwana Yesu unapokea uzima wa milele, wala hakuna kukuondoa mikononi mwake, kwa sababu tumeupokea ule uzima. Kwa hiyo kadiri nchi idumupo, tunapotembea hapa duniani, usifikiri kwamba unatembea ukiwa peke yako. Hapo ulipo unapotembea, umepewa malaika wa ulinzi. Hapo unapotembea, ndani yako kuna Roho Mtakatifu, kiasi kwamba kama kuna hatari yoyote kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu atakusemesha. Na hata kama hautakuwa na ule umakini wa kuweza kumsikiliza, bado kuna namna ambayo ndani yako utajisikia ile hali ya kuomba. Na unapoomba unafikiri unaomba kwa sababu unaomba, kumbe pale unakuwa tayari kuna vitu ambavyo unaviharibu katika ulimwengu wa roho, na malaika wanachukua nafasi kwa ajili ya kuingia kazini, kwa ajili ya kukutetea na kwa ajili ya kukupigania katika maisha yako. Lakini pia jambo la tatu, unapomwamini Bwana Yesu unakuwa na hakikisho la usalama wa maisha yako ya sasa na ya umilele. Ngoja nikwambie kitu kimoja mpendwa. Unapokuwa hapa duniani, Mungu ameweka chaguzi mbili tu. Biblia inasema kwamba katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba nimeweka uzima na mauti, chagua leo. Kwa hiyo ina maana kwenye maisha ya mwanadamu tunapoishi hapa chini ya jua, kuchagua uzima, Mungu ameweka uchaguzi mbele yako kwamba chagua uzima au chagua mauti. Lakini yeye ameshakuonyesha njia ambayo ni salama katika maisha yako, ambayo ni njia ya uzima, ambapo ukimchagua yeye unakuwa na hakikisho la maisha yako hapa duniani, kisha mbinguni uzima wa milele. So usitegemee kwamba leo na kesho kutwa haupo hapa duniani, umeenda kwenye njia ya watu wote, unategemea zile sala za watu ambao wako hai. Unafikiria kwamba wachungaji watakuja kunizika, sijui nani atakuja kunizika kulingana na dini yako. Kwa hiyo unategemea maombi ya viongozi wako wa dini kwamba ndio wakuingize kwenye uzima wa milele. Unapokuwa hapa duniani, uchaguzi ni wako. Ninakushauri leo, kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, amua kumpa Bwana Yesu maisha yako, utembee katika njia ambayo itakuwa ni salama katikati ya safari hii tuliyoko hapa duniani. Kwa sababu hatujui siku, hatujui saa. Kadiri nchi idumupo, hatujui lini, saa ngapi utaondoka katika maisha yako. Lakini hata ukiondoka, wewe bado utakuwa na hakikisho la maisha yako ya umilele na utakuwa mahali ambapo ni salama. Kwa hiyo unapomwamini Bwana Yesu unakuwa na hakikisho la usalama wa maisha yako ya sasa na ya umilele. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya 49, Isaya 49 na mstari wa 16. Anasema kwamba tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Nimezungumza hapa mwanzo ya kwamba unapokuwa umemwamini Bwana Yesu, umeokoka, unakuwa na hakikisho la maisha yako, kwa sababu maisha yako yamechorwa kwenye kitanga cha mkono ya Mungu. Isitoshe tu hivyo, anasema kwamba anayekugusa wewe amemgusa Mungu. Kwa hiyo ina maana kitu chochote ili kikuguse, lazima kwanza kiende kikamguse Mungu. Ni nani ambaye ana ujasiri wa kwenda kumgusa Mungu? Ni nani ambaye ana ujasiri wa kwenda kugusa mboni ya jicho la Mungu? Fikiria wewe mwenyewe, jicho lako tu hilo la jinsi ya damu na nyama. Yaani kitu ambacho ikitokea tu kitu kimegusa, akijaenda kugusa mboni ya jicho lako, kinapotaka kwenda kukugusa, angalia namna ambavyo jicho linahangaika. Kwa Mungu maisha yako ameyachukulia kuwa ni maisha ya thamani sana, ni maisha ya heshima sana, mpaka pale utakapoanza kujitambua wewe mwenyewe. Anasema unapomwamini Bwana Yesu unakuwa na hakikisho, kwa sababu maisha yako yamechorwa katika kitanga cha mikono ya Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zakaria 2 na mstari wa 8, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Bwana. Kwa hiyo ni fahari ya Mungu kuona maisha yako yanakombolewa, kuona maisha yako yanaponywa, kuona maisha yako yanatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ni pale utakapoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, kuamua kusimama upande wa Mungu. Unaposimama upande wa Mungu, Mungu atasimama upande wako. Sasa unaposimama upande wa Mungu, Mungu atasimama upande wako kuweza kukutetea, kuweza kukupigania, kuweza kukupa ushindi wa kila namna. Na maisha ya wokovu ninayozungumzia hapa sio ule wokovu wa ambao mchana umeokoka alafu usiku haujaokoka. Wokovu ninaozungumzia hapa ni wokovu ambao mtu ameamua kumfuata Bwana Yesu, ameamua kujikana nafsi yake, ameamua kukataa dunia na mambo yake yote, akaamua kumkubali huyu Yesu na kutembea naye. Nikwambie kitu kimoja, kwenye safari ya maisha ya wokovu, wala kuokoka sio ushamba. Niliongea huko nyuma, kuokoka sio ushamba, kuokoka sio kupoteza muda. Na hatuokoki kwa sababu kuna vitu tunaogopa kwenye maisha yetu. Labda unaogopa kufa, unaogopa magonjwa, unaogopa kuteswa, unaogopa shida, unaogopa adha. Kuokoka ni raha. Wala hatujaokoka kwa sababu tuna shida. Tumeokoka kwa sababu neema ya Mungu imefika juu ya maisha yetu kutuokoa. Unajiuliza kwamba mchungaji, wewe neema iliweza kufikia ya kuweza kuokoka, mimi haijanifikia. Hivi Niliposimama mahali hapa ninazungumza na wewe. Hii ndio wakati wako wewe ambao umesikia hii neema na unatakiwa kuweza kuchukua hatua katika maisha yako. Biblia inasema kwamba saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo ina maana kuokoka sio ushamba, sio kupoteza muda. Kuokoka ni fahari. Yaani Mungu amekuokoa kwenye nguvu zile za giza, amekutoa mautini, amekufanya uwe hai, amekufanya uwe mzima. Kwa hiyo unapoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, amua na umaanishe katika safari yako ya kutembea na yeye. Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliotekwa na ninyi. Unasema mchungaji, mimi sijatekwa, mimi sijafungwa, mimi sina shida, Mungu kanibariki na kila kitu, nakula ninachotaka, nalala ninapotaka, naenda ninapotaka. Yaani una yale maisha ambayo unasema mimi sina chochote kile. Kitendo cha kutokuwa na Yesu kwenye maisha yako tayari hicho ni kifungo, kwa sababu unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kulala unapotaka, unaweza kwenda mahali unapotaka, unaweza kuwa na mtu unayemtaka, unaweza kufanya vyovyote unavyoitaka, lakini kesho yako haina thamani kama hautakubali kumpa huyu Yesu maisha yako. Maisha ya kuwa na Yesu ni maisha ambayo ni mazuri. Maisha ya kuwa na Yesu ni maisha ambayo yanakupa utoshelevu, ambayo katika hii dunia hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukupa utoshelevu katika maisha haya. Biblia inasema kwamba itakusaidia nini ukipata kila kitu hapa duniani alafu ukaikosesha nafsi yako? Kulikuwa kuna mtu mmoja kwenye Biblia, yule tajiri. Biblia inasema kwamba yule tajiri aliishi na Lazaro. Alikuwa na kila kitu ambacho cha mwanadamu katika dunia hii angetamani kuwa nacho. Lakini Biblia inasema yule tajiri alikuwa pale akimlisha Lazaro makombo. Biblia inasema kwamba baadaye pale yule tajiri alikufa na Lazaro alikufa. Lakini yule tajiri vitu alivyokuwa navyo hapa duniani hakwenda navyo. Unaweza ukaendesha magari ya kifahari, unaweza ukawa na nyumba nzuri, unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini mwisho wa siku ukiondoka hapa duniani, hautaondoka na magari yako, hautaondoka na nyumba zako, hautaondoka na mashamba yako, hautaondoka na mifugo yako, hautaondoka na kitu chochote. Utaondoka na nguo moja, hutaondoka na nguo moja tu. Utaacha hicho kila kitu. Lakini angalia namna ambavyo Mungu anavyokujali na kukupenda. Anakuletea huu ujumbe kwa sababu anajua roho yako ni ya thamani sana kuliko vitu ambavyo unavimiliki hapa duniani. Na sisemi kwamba mtu anapokuwa ameokoka ndipo atembee katika ziki, katika shida, katika hali ya kushindwa, kukataliwa. Hapana. Unapokuwa umempa Bwana Yesu maisha yako na bado Mungu akakubariki kwa vitu vya kimwili, ndani yako unakuwa una utoshelevu. Una utoshelevu ambao ni tofauti na mtu ambaye ana vitu vya kimwili lakini hana Yesu kwenye maisha yake. Nakwambia ukweli, unaweza ukawa na vitu vizuri sana lakini huna amani, huna utulivu, huna tamani vitu ulivyokuwa navyo ungempatia mtu angalau yule mtu akupatie amani, lakini haitokei hivyo. Hiyo inatokea ni pale tu utakapoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, utakapoamua kutembea kwenye safari ya wokovu, ukakutana na Mungu, ukasema naye, ukaomba naye, yaani utasikia amani, utasikia utoshelevu usiokuwa na kawaida. Kwa hiyo hata mtu kuokoka haimaanishi kwamba ni mtu ambaye ana shida, ana ziki, ana nini. Hapana. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Yohana kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio ya sisi ambao tunamwamini Mungu yanaanzia rohoni. Mtu anaweza akawa hana vitu vya kujivunia vikubwa sana. Yaani mtu anaweza akawa yuko kwenye chumba kimoja, lakini kwa sababu ya ile ya kumpata Yesu kwenye maisha yake ana utoshelevu. Unasikia raha hata ukiwa unaendesha gari yako. Yaani hakuna kitu kinachokutisha. Kwenye gari yako umeweka nyimbo ya kuabudu. Ukiingia nyumbani kwako kuna nyimbo ya kuabudu. Ndani yako unasikia utoshelevu kwa sababu una hakikisho la maisha yako la hapa duniani kisha mbinguni uzima wa milele. Yule tajiri akaja akafa, akaenda mahali ambapo ni pabaya. Biblia inasema akamwona Lazaro yuko kwenye kifua cha Yesu, akaomba angalau apewe hata tone la maji. Ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, Mungu ameleta ujumbe ni kwa sababu anakupenda.
Mungu ameleta ujumbe na kukupa neema ya kunifuatilia kwa sababu ana mpango na wewe, ana makusudi na wewe. Usisubirie mpaka umeumwa kitandani, yaani unasubiria zile dakika za mwisho uje usalishe ile sala ya toba, unaita wachungaji. Mungu anakutaka ukiwa na nguvu zako. Mungu anakutaka ukiwa bado una nguvu, ili uweze kumtumikia. Hata usipomtumikia kwa kusimama madhabahuni, unaweza kumtumikia kwa kutazama wajane, kwa kutazama yatima, kwa kuangalia vitu kwenye nyumba ya Mungu viweze kukaa vizuri. Kuna namna nyingi ya utumishi, na unapomtumikia Mungu kwa staili hiyo, unajiwekea hazina yako mbinguni. Leo na kesho kutwa umeenda kwenye uzima ule wa milele, utaambiwa mtumwa mwema na mwaminifu, ulifanya yaliyo mema hapa duniani. Maisha ya duniani ni ya kitambo tu, yasikudanganye. Starehe ni za muda. Utafanya starehe saa hizi, ukienda kulala, ukiamka huna amani, huna furaha, huna utoshelevu. Lakini kwa Mungu utalala na amani, utaamka na amani, utatembea na amani na utakuwa na utoshelevu. Kuna vitu unaweza ukawa hujavipata kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ya tumaini lile la kumwamini Yesu Kristo, ukikaa kuomba, unaamini Mungu atakupatia, unakuwa una utulivu. Hutatamani kuwatendea watu mabaya ili uweze kumiliki mali ile. Hutatamani kudhulumu mali za wajane, mali za yatima ili uweze kuwa na vile vitu. Utasema hapana, hivi vitu ni vya yatima, ni vya wajane, ni vya wahitaji, acha viende kwao. Utamngojea Bwana katika hali ya utulivu na kumtumikia Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kufungwa sio lazima useme kwamba mtu amefungwa na maguvu ya giza. Hapana. Kuto kuokoka, kuto kumwamini Bwana Yesu, hicho na chenyewe ni kifungo. Kwa sababu Kumbukumbu la Torati 28 anasema kwamba ameweka mbele yako uzima na mauti, chagua leo. Ninakushauri usichague mauti, chagua uzima. Mauti, unapochagua mauti manake umekataa kumwamini Bwana Yesu na kutembea ndani ya mapenzi na makusudi yake. Lakini pia nini kinatokea unapomwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unapokuwa umemwamini Bwana Yesu, unakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema ya kale yanapita, yani inakuwa mapya. Leo ukiamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, hata kama jana kuna ubaya mkubwa sana uliweza kufanya, lakini Yesu anasamehe. Anasamehe, anafuta kabisa, hakumbuki hata moja. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo unapokuwa umempa Bwana Yesu maisha yako, unakuwa kitu kimoja na Bwana. Kuna furaha na raha iliyoje unapokuwa umefungamana na Bwana. Lakini pia Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo unapoamua kumwamini Bwana Yesu na kumpa maisha yako, anasema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hata kama jana ulifanya nini, ukitoka nje, toka ukijipigapiga kifua kwamba wewe ni kiumbe kipya katika maisha yako, wala mtu asikushitumu kwa yale uliyofanya jana, uliyofanya juzi, waambie wewe umekuwa kiumbe kipya. Unapookoka na kumwamini Bwana Yesu, upendo wa Mungu unaanza kujidhihirisha ndani yako. Upendo wa Mungu unaanza kujidhihirisha ndani yako. Kuna watu hawawezi kupenda kwa namna ambavyo labda vile ulivyokuwa, mazingira uliyokulia, vitu ulivyokutana navyo, watu walivyokufanyia. Kwa unakuta ule upendo hauna tena. Unajikuta ni mtu ambaye unaishi kwa kisasi, kwa sababu ulifanyiwa mabaya, unaona unataka kuwafanyia watu mabaya. Kwa sababu watu walikuumiza, na unataka kuwaumiza watu wengine. Kwa sababu watu walikukataa, na unawakataa watu wengine. Kwa hiyo unapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapomwamini na kutembea kwenye kweli yote, upendo wa Mungu unajidhihirisha ndani ya maisha yako. Unaanza kujikuta kuwa ni mtu ambaye ni mwingine kabisa. Unajikuta ni mtu ambaye umeshazoea kuwa na maisha fulani ya kuwafanyia watu mabaya, mambo ya ukatili, kuwaumiza watu, kuwawazia watu mabaya. Yaani unajikuta ni mtu ambaye ulikuwa ni katili, unatamani, yani kuna watu wana ile roho, yani kwa sababu yeye kafanyiwa vitu vibaya, anataka naye vitu vibaya viwatokee watu wengine.
Kwa sababu yeye kafanyiwa ukatili naye anataka kuwafanyia watu ukatili. Unakuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya kujilipiza kisasi. Lakini pamoja na kufanya hayo yote, hujawahi kupata amani, hujawahi kupata utulivu. Sana sana ukimfanyia mtu mabaya, unajikuta kwamba unaumia zaidi, unaanza kujiona kwa nini nimeweza kumfanyia huyu mtu kitu kama hicho. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Bwana Yesu, unapokea upendo wa Mungu katika maisha yako. Huyu mtu alikuwa ni kibaka kabisa, anaweza akampola mtu, anaweza akamchana mtu, anaweza akamfanyia mtu vitu vibaya. Lakini huyu mtu baada ya kumwamini Bwana Yesu, anapokea upendo wa Mungu ndani yake. Upendo wa Mungu unawahurumia watu wengine. Anaona kabisa siwezi kwenda kuiba tena, siwezi tena kwenda kuchana pochi ya mtu tena, siwezi kwenda kuruka ukuta kwenye nyumba ya mtu tena. Anakuwa na ule upendo wa Mungu, anaacha kuwafanyia vitu vibaya na kuanza kuwa mtu ambaye ni mwema. Unajikuta kwamba vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, Mungu anakupa neema ya kuweza kuvifanya. Kuwapenda watu unahitaji neema ya Mungu sana. Hivi hivi unaweza kusema kwamba ninawapenda watu, alafu kumbe huwapendi, na Mungu aonaye sirini anajua kama huwapendi. Anaona kabisa unasema ninapenda, lakini unapenda kwa yani kuna ile upendo wa kinafiki, upendo ambao hautokani na Mungu. Lakini hata kama ulifanyiwa vitu vibaya, unapoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, yeye anamimina pendo lake ndani yako. Ulikuwa huwezi kusamehe, unashangaa neema ya kusamehe na kuachilia na kuja kwenye maisha yako. Hata kama mtu alikufanyia vitu vibaya, iwe ni mtu ambaye yuko ndani ya familia yako, iwe ni mtu ambaye ni rafiki yako, iwe ni mtu ambaye yuko ofisini unaonana naye kila siku, na ukasema Mungu, huyu mtu nimemsamehe. Unajuaje kama mtu nimemsamehe? Ni pale ambapo inapotokea umeonana na yule mtu, unashangaa ndani yako kuna moyo umekupasuka, yani hiyo inaonyesha kabisa yani hapo haujamsamehe. Kwa hiyo ina maana kule kusamehe kwa kinafiki kunaondoka ndani yako, kwa sababu sio wewe tena unayeishi, bali ni Kristo Yesu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo unapomwamini Bwana Yesu, pendo la Kristo Yesu linamiminika ndani yako. Ulikuwa huwezi kusamehe, unasamehe. Ulikuwa huwezi kuwaombea watu wanaokuuzi, unaanza kuwaombea watu wanaokuuzi. Kwa sababu gani? Upendo ni agizo la Mungu. Na ndio maana hata Yesu ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana anasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye Yesu Kristo, akasema kila amwaminie asipotee bali ya uzima na milele. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kutupenda sisi wanadamu, ndio maana alikubali kumtoa Yesu Kristo msalabani afe kwa ajili yetu. Na upendo wa Mungu hauchagui kwamba huyu ni mwizi, kwamba huyu sijui ni kibaka. Yaani upendo wa Mungu hauchagui. Upendo wa Mungu unapokuja juu ya maisha yako, yeye anasema anamimina mvua ya wema kwa wema na wabaya. Upendo wa Mungu ni kama mvua inamiminika juu ya maisha yetu. Jua linapowaka, yeye Mungu anawaangazia watu wote, wema na wabaya. Mvua inaponyesha, hata kama kwa jirani yako kuna mchawi unamjua, unashangaa hata kama pale kwa mchawi yule mvua inanyesha. Kwa sababu gani? Mungu anamwambia yule mtu mchawi kwamba pamoja na mabaya ambayo umeendelea kuyafanya kwenye maisha ya mtu, pamoja na kwamba umeendelea kuharibu future za watoto wa watu, lakini uone kwamba wema wangu mimi kwako bado ninakunyeshea mvua, kwako hakuna ukame. Huo ndio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unakusaidia kuchukuliana na watu hata ambao wana tabia ngumu, watu walioshindikana. Upendo wa Mungu unakusaidia kuchukuliana nao watu. Upendo wa Mungu unakusaidia kujua madhaifu na mapungufu ya watu ya mtu, na neema ya Mungu ikaja juu ya maisha yako ya kuweza kuchukuliana na ule mtu. Upendo wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, nakwambia hivi, hautahesabu mabaya, bali utauona wema wa Mungu katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi, hakikisha unaishi na watu kwa upendo. Wapende watu. Watu wanaweza kukufanyia vitu vibaya. Watu wanaweza kukufanyia vitu vibaya. Yaani nachokwambia, watu wanaweza kukufanyia kitu, yaani mtu, kuna watu ni wema, ni wazuri, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo watu wamewafanyia watu, watu wamejikuta wanaishi maisha ya kujihami, wakijua kwamba watu wote wako vile vile. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni wa ajabu sana na ni mkuu sana. Unapoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, Biblia inasema ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Unakuwa sio wewe tena, sio yule unaokujua ambaye ulikuwa unalala mchana unasubiria kuamka usiku. Upendo wa Mungu ukija juu yako, Mungu anakubadilisha.
Na kuwa mtu mwingine kabisa. Lakini unaweza kuona mfano, ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa na tabia za mwilini. Ulikuwa ni mtu ambaye una zile tabia za mwilini, watu wanakujua kwa tabia zozote ambazo unazijua wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu ya kumwamini Bwana Yesu, unapokea badiliko ndani yako. Unapokea badiliko ndani yako ambalo tayari unaanza kuwa mtu mwingine. Huu ni upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Unapoamua kumwamini Yesu bila kujali ulikuwaje, watu wanaweza kuwa wameshikilia faili lako la zamani, lakini siku ulipoamua kuokoka, ukaamua kutembea na Mungu, lile faili la mambo yako ya kale lilifungwa. Unaanza kutembea katika uzima wa milele. Unaanza kutembea katika upendo wa Mungu. Kuliko hapa kukwambia kwamba katika maisha, ikiwa ni wewe mwenyewe au ndani ya familia yako au jamii yako, mahali popote, usimkatie mtu tamaa. Mtu anaweza kuokoka leo na Mungu akambadilisha akawa ni mtu mwingine. Kinachotakiwa ni kuendelea kumwombea na kuendelea kumfundisha ili akaendelee kukua katika imani na kumjua Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Shalom shalom. Naweza nikakuombea mahali hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo umezungumza na watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Roho Mtakatifu, neno lako linasema anayepanda mbegu ni sisi, lakini anayekuza ni wewe. Tazama mbegu ya wokovu ambayo imeweza kupandwa kwenye mioyo ya watoto wako hawa, na kusi Mungu ikaweze kukua. Wape neema ya kukujua na kutembea katika kichwa chako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu najua utawalinda, utawatunza, utawatetea, utawapigania, na wale ambao wako tayari kukupa maisha yao. Bwana Yesu, onekana juu ya maisha yao. Roho Mtakatifu asaidie kuweza kuchukua maamuzi yaliyo sahihi, maana umesema wakati wa wokovu ni sasa. Asante kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo unaiachilia juu ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu, amen.